Yamae, sasa swala la malavidavi, swala la mahusiano ama swala la mapenzi, kuna baadhi ya watu limekuwa linawapa furaha kwa namna moja ama nyingine, ila kuna baadhi ya watu wamekuwa ni changamoto kwao mahusiano, yani yamekuwa ni mazoezi, yani kila itwayo leo, yani vitimbi vya hapa na pale haviishi, yale maumivu hayapungui. Kwa hiyo kuna wengine ndio maana wanaamua kwamba kuwa single na hawahitaji tena mahusiano. Sasa leo bwana, msanii wa muziki wa Singeli anayejulikana kwa jina la Dulla Makabila ameweza kufunguka mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Dulla aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambayo inaonyesha jicho la binadamu likiwa lina machozi, yani kwamba ni mtu ambaye kuna vitu anavifeel, yani vimemuumiza kweli kweli. Unajua yule mtu ambaye amekuwa anaumizwa na kitu moyoni mwake, so kuna yale machozi fulani hivi ambayo yanakuwa yanajaa katika macho, yani machozi yanakuwa yamejaa tu kwenye macho, hayatililiki, yani yamejaa tu pale kwenye macho. Sasa Dulla bwana, baada ya kuiposti hiyo picha aliambatanisha na ujumbe mzito ambao watu wengi walipita na kutoa komenti zao, ujumbe ambao uliwafanya baadhi ya wasanii kupita kwenye peji ya Dulla Makabila na kutoa komenti zao kutokana na kile ambacho Dulla alikiandika siku ya leo. Dulla aliandika hivi: mtu yoyote atakayekuja kunisikia nasema nampenda mwanamke yoyote, basi mtu huyo kama nipo naye karibu, yani uso kwa uso, basi naruhusu anipige hata kofi, sababu nimegundua mwanamke sio mtu wa kumwamini hata kidogo. Haijalishi atakuaminisha kiasi gani. Nafikiri muda niliobaki nao bora nikautumia kumpambania maisha yangu na kuhakikisha nakuwa na hela zaidi ya hapa. Ila sidhani kama sahihi kuwekeza tena hisia zangu kwa mwanamke yoyote yule tena, huenda ikawa nilichelewa kuligundua hili, ila sasa nimeelewa, na sio kama nimeamua hivi kwa hasira, hapana, ila ni kwa sababu kwenye maisha yangu alibaki mwanamke mmoja tu wa kumwamini, mwanamke ambaye niliamini atakuwa kwa ajili yangu tu na sio mtu mwingine. Hata kama tunapitia situation yoyote ambayo itampush kufanya kitu tofauti, niliamini hawezi kuniumiza na hatakuja kuweza, ila kama yeye kaweza, basi hakuna ambaye atashindwa, maana yeye ndo alikuwa wa mwisho kumwamini katika maisha yangu. Akaweka vimoji vya kulia. Nimeumizwa, nimeumizwa, niseme nimeumia sana. Hii sio kiki wala trending za mitandao, ni maisha halisi kiukweli. Napitia, na anasema napitia kipindi kigumu sana. Nakumbuka Hassan Mwakinyo aliwahi kuniambia mapenzi kwake ameapa 5% tu. Tena hata hizo 5 bado anaziona nyingi, ila anaamini sasa hata akinipigia simu tutakuwa tunaongea lugha moja. Moyo wangu nahisi una moto, unaumia sana. Sitaki tena mapenzi wala mahusiano. Sitaki, sitaki, sitaki tena. Akaweka vimoji vya kunyosha mikono juu pamoja na vimoji vya kulia. Sasa huu ni ujumbe ambao Dulla Makabila aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema sitaki, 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 sitaki tena. Ataki nini? Dulla anasema yeye hayataki mahusiano kwa sababu kuna mwanamke ambaye ndio alibaki, huyo ndio wa mwisho, na alimwamini kweli kweli, na aliamini kwamba hata apitie magumu kiasi gani mwanamke huyo hawezi kumuumiza wala kumsaliti. Sasa kwa kile ambacho amekifanya huyu bibia ama huyu mwanamke, Dulla anasema kwamba hataweza kumwamini mwanamke yoyote yule, na muda wote tukimuona anasema kwamba ana mwanamke anampenda, basi kama upo karibu yake mumkate hata kelbu ama kofi, alafu mwambie Dulla ulisema mwenyewe. Sasa baada ya Dulla Makabila kuyaandika haya, niliona Billnass, mume halali kabisa wa bidada Nandy, alipita na kusema mbona umeandika kwa maumivu mazito, kaondoka mpaka na makopo ya mkorogo wake nini? Maana ukipataga demu ana dressing table tu unatangaza kuoa. Sasa hivi anza kwenda kwenye cosmetics mwenyewe. Billnass amekuwa kama anamtania fulani, lakini pia nilimuona Gigy Money naye alipita na kutoa comment yake akasema move on mbwa wewe, sikupi pole, sema ukiamua na kufuata ulipo na kuchamba hasa.
Kwa nini yeye kakuumiza? Mimi rafiki yako sijawahi acha kujitia nuksi kunguru wewe, si mrogaji wewe. Haya mroge, achana naye, move on Dulla, hii iwe ya mwisho, unampa bichwa tu afu ni wa kawaida na kuomba. Afu Gigy akaweka vimoji kama mtu kafumba mdomo kwamba kuna mengi ambayo anataka kuzungumza ila anajizuia. Lakini pia nilimuona Mama P, Mama Pascali, Mrs. Rich Mitindo naye alipita na kusema kwamba makini shoga yangu, umenidhalilisha sana, kwani nilikuwa sipatikani, hembu ngoja nikupigie somo, sikuelewi kabisa, ila pole mzee wangu. Alafu akaweka vimoji vya kucheka, haki tena, nimecheka, pole na kupigia. Nilimwona pia Angela alipita na kusema bado hujasema, akaweka vimoji vya kucheka, yani mpaka useme, akaweka kimoji cha kucheka. Lakini pia Kusa alipita akasema bado hujasema, tutalia sana huu mwaka, afu akaweka vimoji vya kucheka. Sasa hizi ni baadhi tu ya comment, lakini pia nilimuona aliyekuwa mke wa Haji Manara Rushaina alipita na akaweka vimoji vya kucheka, afu akasema nikajua unataka na wewe utoe asante DX, sema nini mwanangu una kitu, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Batuli actress naye alipita na kusema bado hujasema mbwa, hatuna pole za bure Dulla. Sasa ni baadhi tu ya comment ambao mastaa waliweza kucomment kutokana na kile ambacho Dulla Makabila aliweza kukiandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So wewe msikize ambaye unanisikiliza kupitia Bonatv, una lipi la kuniambia? Una comment gani juu ya ujumbe wa Dulla Makabila? Maana yake mastaa nao wametoa ya kwao. So wewe kama shabiki, kama mdau wa muziki, kama mdau pia unaweza ukawa ni mdau wa mahusiano ama ukawa shuhuda wa mahusiano, unaweza ukatoa comment yoyote ile kupitia ukurasa wetu wa YouTube pamoja na kwenye Instagram. Lakini usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name. Nilikuwa nakuwasilishia haya, niite Bwana Vida Mswahili, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu mimi nakuwa ni VID zaidi, lakini pia ukiniita mwasilishaji kwa sababu nimekuwasilishia hili la Dulla Makabila, sio mbaya, inakuwa VID pia. Mwenzio akinyolewa unaambiwa tia maji nywele zako. Sasa kwaje?